Mheshimiwa, karibu usiku wa Lushoto and Bumbuli Teachers kwa ajili ya kukipatia kile ambacho walimu wameweza kukiandaa. Karibu kwenye usiku wa leo.
Asante sana, nashukuru sana, lakini pia niwapongeze walimu wetu kwa tukio hili zuri ambalo wameona waliandae kujenga umoja baina yao, mshikamano, lakini pia inasaidia kuchanganua ubongo kwa sababu miezi 6 mtu unakuwa uko shuleni upati likizo, lakini wanapata likizo hii na wao wanapata nafasi ya kupumzisha akili, lakini tukio la leo pia wanapata nafasi ya kurefresh mind. Kwa hiyo ni jambo zuri. Wanasema hii ni sehemu ya kupalilia ubongo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa tukio hili, na ndio maana sisi viongozi wao tumekuja hapa kuwaunga mkono na tunahakikishia kwamba huu ni mwanzo mzuri, tutaendelea kuwaunga mkono walimu wetu katika kila hatua. Lakini moja kabisa na moja kati ya mambo ambayo tutayasema ni pamoja na kutafakari namna ya kuinua elimu yetu katika wilaya yetu ya Lushoto. Kila mtu kwa wajibu wake atambue kwamba mandhari umepewa jukumu la kuwa mwalimu. Huko nyuma tulikuwa tunasema walimu ni wito. Lakini kabla ya kuwa wito, walimu ni ibada. Kumtoa mtu kwenye ujinga na kumfanya awe mwerevu sio jambo dogo. Kwa mimi ni wapongeze, lakini niendelee kuhakikishia kwamba serikali yao ya wilaya ipo tayari, iko pamoja na wao na itaendelea kuwa na wao katika kuhakikisha tunachochea juhudi za kuendeleza sekta ya elimu, na huwezi kuendeleza elimu bila kuendeleza na kuwathamini walimu wa nchi yetu na hasa walimu wetu wa Lushoto na Bumbuli.
Hii imetokea kipindi hiki ambacho wewe ukiwa ni DC katika wilaya hii ya Lushoto. Una wito gani kwenye halmashauri nyingine kwenye event kama hizi?
Mimi niwaombe tu kwamba wanasema kizuri kiigwe. Kwa hiyo kama sisi tumeweza, na sio gharama, kwa sababu wao wenyewe kwa wenyewe wameamua kuchangishana na nini. Kama sisi tumeongeza basi ni kidogo, lakini katika kutafuta nafasi ya kukaa pamoja, kutafakari changamoto zao, mafanikio yao na mikakati ya pamoja, wanakwendaje katika kipindi kingine cha miezi mingine 6 ijayo ya komponenti ya miaka ya kielimu katika mihula yetu ya taaluma katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe kwa halmashauri zingine ziweze kuiga kilicho chema. Ni walimu wetu nao wanakuwa na changamoto zao na nini, wakikutana wanapata nafasi ya kuliwazana, kuwekana sawa, kurekebishana, kuonyana. Kama kuna mtu mahali alikuwa na mesa, basi wanapata nafasi ya kuonyana, kuelekezana, kurudishana kwenye maadili, kwenye misingi, lakini vile vile kushare, bwana, unajua bwana, tuna sakosi yetu na wewe ukikopa na kushawishi wewe mwanachama. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kushare hata vitu vizuri. Kwa hiyo halmashauri nyingine pia mimi nawashauri walimu pamoja na management zao, ikiwemo wakuu wa wilaya, wenzangu, wakurugenzi, waige hili katika kuhakikisha walimu wao wanakuwa pamoja siku moja kwa mwaka au kwa mwezi, sio mbaya. Sio mbaya. Na wakati mwingine wanaweza kufikiria hata kwenda kwenye vivutio vyetu vya utalii.
Karibu sana.
Badala ya tukutane hapa, tunaweza tukio tukalifanya huko huko tukiwa kwenye maeneo ya kubarizi, kwenye kuangalia vivutio. Kwa hiyo unaweza ukashangaa asubuhi wakafanya shughuli za kutizama utalii na nini, jioni wakakaa pamoja kama hivi. Lakini niwapongeze, wameanza, ni mwanzo mzuri, wamefanya asubuhi charity, wametoa misaada kwa watoto wenye mahitaji, wamefanya usafi, na wakaenda wakajiandaa, sasa wamekuja rasmi kwa ajili ya kuamshamsha, kujipongeza.
Jipongeze.
Kwa hiyo ni jambo zuri.
Karibu sana Mheshimiwa DC.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Lakini vile vile niwakaribishe kwenye swala zima la utalii, ni jambo la muhimu.
Naam, karibu mtazamaji wangu wa SeTVPlus, ni mimi mtangazaji wako wa Moze_AG. Leo tuko kwenye Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together Party 2024. We share our happiness. Tumezungumza na walimu pamoja na watu mbalimbali na wadau wa elimu. Habari yako kaka?
Salama, habari yako?
Salama. Wewe ni mwalimu au ni nani kwenye party ya leo?
Ya, mimi ni mwalimu lakini pia niko kwenye kamati ya maandalizi ya shughuli hii.
Ifahamu kwa majina yako, watazamaji wa SeTVPlus waweze kukufahamu.
Ya, mi naitwa Mwalimu Mohamed Haji Lubwaza lakini almaarufu wananiita Waza.
Waza.
Yes.
Party ya leo imegawanyika kwenye halmashauri mbili, halmashauri ya Lushoto pamoja na halmashauri ya Bumbuli. Wewe umetokea kwenye halmashauri gani Waza?
Mimi natokea halmashauri ya Lushoto na nafundisha shule ya msingi Gare.
Ni kitu gani unatamani ukaende kukiona na kitu gani unatamani uende kikatokee katika party hii ya leo? Karibu.
Ya, kwanza kabisa Kama kauli mbiu yenyewe inavyosema, we share our happiness.
Our happiness.
Yaani hapa leo tumekuja kufuta ile misongo ya mawazo, kutoa changamoto zote, tunazizika chini, tunafurahia.
Naam. Ndio. Ndio.
Na huu ndio mwanzo tu, kwa sababu tumeanza mwaka huu, tunaamini tutaendelea vizuri zaidi na miaka inayokuja. Lakini pia tunatarajia kuona mambo mengi.
Ndio.
Tumeanza asubuhi kwenye jogging, tumeenda kutoa misaada kwa watoto ambao wanahitaji. Lakini pia sasa hivi tutapata chakula, tutapata mziki, kuna live band ndani, lakini kuna performance mbalimbali zitafanyika hapo ndani.
Ndio.
Lakini pia tuna share kwa sababu tuko watu tofauti tofauti. Kuna wenzetu wa Bumbuli, zamani ilikuwa halmashauri, ilikuwa ni wilaya moja, lakini leo hii wenzetu wako halmashauri nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tayari tunaunganishwa sehemu moja, kwa hiyo tutashare vitu vingi. Watu wa Bumbuli wataleta vya kwao na sisi tutawapa vya kwetu, mwisho wa siku tutakuwa kitu kimoja.
Ndio. Mwalimu, nikupongeze. Nyuma ya kupendeza kwako yupo nani ambaye amesimama kwenye kuhakikisha kwamba umependeza kama ulivyotokea siku ya leo?
Ni mke wangu. Mke wangu amejitahidi sana kuniambia nivae hivi. Kwa hiyo tuko pamoja na nampenda sana.
Asante sana mwalimu na karibu kwenye party.
Nashukuru sana. Karibu ndani huko uone.
Asante.
Madam, habari za jioni.
Salama.
Madam, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Wewe nadhani ni miongoni mwa waandaaji wa event hii ya Lushoto and Bumbuli Teachers Together.
Ndio.
Hebu niambie ni ipi changamoto kubwa ambayo mmekutana nayo katika kuandaa event hii?
Changamoto kubwa tuliyokutana nayo ni kwa sababu ni jambo la kwanza. Kwa hiyo watu wanakuwa wana wasiwasi, jambo litakuwa zuri kweli, litafanikiwa. Kwa hiyo watu wamekuwa na hofu, na ndio maana hata kwenye utoaji wa michango imekuwa ni changamoto, watu hawakutoa toka mwanzoni mpaka deadline imekuja mpaka leo mchana, baada ya kuona watu kumbe hili jambo ni kweli lipo, ndipo wakaanza kutoa michango kwa kasi.
Okay. Yeah. Yeah. Lakini katika swala hilo zima sasa la uandaaji, wewe uko halmashauri ya Lushoto au halmashauri ya Bumbuli?
Nipo halmashauri ya Lushoto.
Na ulikuwa unaweza kuratibu vipi sasa halmashauri ya Lushoto na halmashauri ya Bumbuli?
Mimi kwenye swala la uandaji wa kamati hii, mimi ndo nilikuwa mtunza fedha. Mimi ni mhasibu, nimeweza kufanya hiyo kazi ya kutunza fedha za wanalushoto na wanabumbuli kwa mawasiliano. Kwa hiyo kulikuwa kuna kamati ndogo ndogo kule Bumbuli zikiendelea kuratibu, na sisi pale ilipokuwa inabidi tulikuwa tunaenda Bumbuli. Tumeenda Bumbuli mara kadhaa.
Hongera kwa kupendeza na tukutakie kila laheri kwenye usiku wako wa leo.
Asante. Na wewe pia.
Hongera sana. Asante sana. Mwalimu, habari za usiku wa leo?
Salama.
Hongera kwa kupendeza.
Ndio.
Hii ni siku ya walimu Lushoto pamoja na Bumbuli, na wewe ni sehemu ya walimu hao. Unafikiri ni kipi ambacho kinaweza kawa ni chachu ya mafunzo kwa wengine ambao wako nje ya wilaya ya Lushoto au mkoa mzima wa Tanga?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi inatakiwa tuangalie mambo ya msingi sana.
Yeah. Yeah.
Kukaa shughuli kama hizi pamoja, mnajenga ile inaitwa kumwamini mtu ambaye kile anachokifikiria.
Okay.
Kwa mfano hawa jamaa ambao walitoa wazo hili, yaani hawa jamaa walianza kama utani, lakini wazo likawa kubwa. Sasa unajua mtu yeyote yule ambaye anaweza kuitisha watu wenye elimu zao hata 50, huyo mtu wa kuheshimiwa sana.
Mwalimu, nikupongeze sana, hongera kwa siku yako leo.
Huyo mtu wa kuheshimiwa sana.
Kila la heri, kila la heri sana mwalimu.
Asante sana.
Moze, mwalimu anakuambia huyo mtu anayeweza kuwakusanya watu wenye elimu zao na kuwakalisha chini na kuwashawishi jambo, huyo mtu muogope na kumheshimu sana.
Ndio.
Mtazamaji wa SeTV Tanzania, natamani kufahamu kwa majina yako.
Mimi kwa majina ni Rafii Dafa, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together.
Ndio. Ni zipi changamoto ambazo mwenyekiti umekutana nazo katika uandaji wa event hii?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Awali niyaseme kwamba nililitengeneza kama wazo, tengeneza kama wazo. Sasa kuliweka kwenye utekelezaji, changamoto zimekuwa ni nyingi mno. Watu kukuelewa unachotaka kukifanya mpaka wakusapoti mtu mmoja baada ya mwingine akupe mchango ili utekeleze hili, ni mziki mkubwa sana, kazi kubwa sana.
Unafikiri mwenyekiti, inaenda kutengeneza chachu kiasi gani? Ukiangalia ni baki siku moja ama mbili kwa shule kufunguliwa na mnafanya jambo kubwa ndani ya wilaya ya Lushoto. Ukiangalia mheshimiwa mwenyekiti, kuanzia mchana, kuanzia asubuhi watu walikuwa na jogging mchana maeneo tofauti tofauti hospitali, katika kuhakikisha kwamba wanarudisha kile kidogo pia kwa jamii. Unafikiri kwamba inaenda kuleta hali kiasi gani wakati watu wanarudi shuleni?
Asante. Malengo makubwa ya Lushoto and Bumbuli Teachers Get Together, kutengeneza network ya walimu, kujenga refreshment, walimu wawe na afya ya ubongo wanapokwenda kutekeleza majukumu kwa muhula wa pili.
Okay. Majukumu yao.
Ambapo unaanza Jumatatu.
Okay.
Tumeanza na jogging kwa ajili ya kuhamasisha mwalimu aweke physical fitness. Ile ni ishara kwamba tumemwagiza anapokwenda huko kwenye kutekeleza wajibu wake, basi kila siku asubuhi au hata mara moja kwa wiki afanye jogging kwa ajili ya kuimarisha afya ili aweze kutenda majukumu yake bila changamoto za kiafya.
Kuimarisha mwili. Majukumu yako.
La kwanza.
Kwanza, okay.
Lakini la pili, tunajenga network ambayo inamkutanisha mwalimu na mwalimu.
Ndio.
Mwalimu kutoka Bumbuli anakutana na mwalimu kutoka Lushoto. Hawa walimu wanaenda kubadilisha contacts, wanabadilishana mawazo. Utekelezaji wao darasani, wakikutana na kitu kigumu, basi anakuta nimekutana na rafiki yangu kutoka sehemu fulani, basi wanampigia simu, bana, kuna kitu hiki ugumu, huwa huko mnafanyaje?
Ndio.
Tunafanya hivi. Hapa tuna matabaka tofauti. Tunakutana na walimu ambao shule zao zinafanya vizuri, tunakutana na walimu ambao shule zao ziko saizi ya kati, na kuna wale wako low.
Unafanya kwa size ya kati chini kidogo.
Tuko wote kwenye together.
Okay.
Together.
Okay.
Sasa naeleweka.
Okay.
Hawa wanaenda kupeana, kuchange, wanaenda kujenga network ambayo itawapa forum ya kujadili kwa nini wewe uko chini, kwa nini wewe uko juu.
Na ni kipi bora cha kuwapa wanafunzi wao?
Ni wewe unafanyaje mpaka wanafunzi wako wanafanya vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo yametufanya sisi tuandae hii lakini kubwa zaidi kujenga amani ya mwalimu.
Event. Ndio. Kujenga amani ya mwalimu.
Kujenga amani, yani wana refresh.
Okay.
Wanakuwa stress zinakuwa ziko pembeni kidogo, wanatoa zile stress.
Na ndio maana mkaliandaa ifanyike siku mbili kabla ya shule kufunguliwa.
Hewa. Wanakuwa wanaondoa stress kwamba ukifika Jumatatu umesha refresh vya kutosha, tayari unajua nina marafiki zangu. Tayari unakuwa umejaa, unakuwa una nguvu, yes.
Umejaa furaha na amani. Mimi nikupongeze mwenyekiti na hongera kwa uandaji mzuri.
Furaha na amani. Asante sana. Asante sana.
Kila la heri mwenyekiti.